Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kiukweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo ilikuwepo hapo nyuma haya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa alipo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Mguu hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tena analinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, so mnoko, so mtu wa kutoa siri. So mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard kwa sababu yake.
Ilie sasa.
Onesmo, that's your car.
Alphard mpya mdogo wako Onesmo.
Asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna. Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Karibu nenda kaangalia gari yako. Bana.
Fungue mlango hapa bwana. Mungu akujalie bwana.
Kaka.
Hapo taratibu kwa mheshimiwa.
Unaendesha, unajua kuendesha?
Unaona?
Ni mtu wa boda. Ingia hapo.
Ingia kwanza, afu baadaye utaendesha.
Bigi, kaa hapa kuendeshe kidogo kijana wako. Kaa hapa kidogo ndani. Una miaka mingapi hujapanda Alphard?